Muungano wa vyama vya kutetea maslahi ya wafanyikazi nchini COTU umeanzisha mchakato wa kuhakikisha viongozi vijana kutoka vyama tanzu vya muungano huo wamehamasishwa kikamilifu ili kushinikiza mabadiliko katika sekta wanazowakilisha. Akizungumza kwenye uzinduzi wa warsha ya siku 4, katibu wa chama cha wafanyikazi wa viwanda vya miwa nchini Francis Wangara anahoji kuwa mchakato huo umeibuka kutokana na vuguvugu la Gen Z ambao wamekuwa wakishinikiza kuhusishwa katika uendeshwaji wa taifa. Viongozi waliohudhuria warsha hiyo wanasema wapo tayari kuhusika kwenye mazungumzo na Rais William Ruto ili kuhakikisha maslahi ya wafanyikazi vijana yameshughulikiwa.
We don't want it to be pushed out of offices because we have not given them a platform. This is the platform we are preparing for them. The government was pushed because it has denied them platform. And for COTU and TUC, as you see us here, we are prepared and nurturing them so that anything they wanted to tell us, we sit with them on the table, they give us their views, and our duty will remain to implement what they have shared with us.
When youth are not engaged in meaningful economic activity, you as a country, you are courting danger. What the Gen Zs have done in the past couple of weeks is just a tip of the iceberg. And that's why for us in the labor movement, we are also preparing our Gen Zs, that we are prepared to face that employer, to face the government, and let you be ready to be engaged, so that then together we can have a country that has a thriving economy that is going to make everybody comfortable.
And we are ready to join the president. He was calling the youth the other day on a table. We are ready from the labor movement side. We are ready to join him on that table and to drive an agenda for this country.